Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulillahi karim. Karibu tena mpenzi mtukufu na mfuatiliaji wa klipu zangu katika chaneli pendwa, channel ya Tiba Facts Online TV. Inshallah leo tena tumekuja kuangalia faida zinazopatikana kupitia aya mbili zile za mwisho zinazopatikana katika surati Tauba. Katika sehemu mbili zilizopita nimeshazielezea faida hizi, takriban faida zake 22. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuitazama video hii, basi hizi aya mbili nimeshazieleza faida zake 22 kupitia video mbili zilizotangulia. Kwa hiyo unaweza ukazitafuta hizo video katika chaneli hii, alafu ukaenda ukajifundisha ni faida gani hizo ambazo tumeziangalia katika sehemu hizo mbili, ikiwa ni sambamba na kupata utulivu katika usingizi, kufanyiwa wepesi, kujifungua mama mjamzito. Haya, kuna yule mwenye kupotolewa na kitu katika nafsi yake, umekimbiwa na mke, umekimbiwa na mume, umepoteza imani, ufanyeje kupitia aya mbili hizi ili uweze kurudi katika hali yako. Kuponyeshwa maumivu makali yanayotokana na kung'atwa na mdudu kama vile nyoka, buibui, nge, unaona eh? Kuwa mustajaba dua. Unataka uwe dua zako kila unaposoma dua zinakubalika. Kuna namna ya kuzitumia hizi aya. Vile vile kuponyeshwa maradhi sugu katika mwili, mfano kansa, tezi dume, HIV, unaweza ukatumiaje hizi aya mbili ukaweza kuponyeshwa maradhi hayo. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana, lakini sitaki kwenda huko mbele kwa sababu hizo tayari nimeshazieleza, na inshallah tunatakiwa tuende katika faida zingine ili tumalizie kukamilisha hizi faida 40. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kuitazama video hii au chaneli hii, wewe ndio mara yako ya kwanza, basi nakukumbusha tu au nakusii tu subscribe katika hayo maandishi yanayoonekana katika mkono wako wa kulia hapo chini ya hii video. Ukisha subscribe utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia katika chaneli hii. Nini faida kusubscribe? Ukisha subscribe utakuwa mwanafamilia, lakini vile vile kuna kialama hicho cha kengele kitatokea. Hicho kialama kikibonyeza, basi mimi kila napotoa somo jipya wewe lazima upate taarifa kwamba Tiba Facts Online TV ametoa somo jipya. Kwa hiyo unafuata, unaangalia. Kwa hiyo ni tofauti na yule ambaye hajasubscribe kwamba kila siku yeye mpaka anisearch, anitafute namna kama hivyo ndio aweze kufanyaje, ndio aweze kupata masomo yangu. Kwa hiyo kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi nakukumbusha tu usubscribe katika hayo maandishi. Inshallah tukiwa tunaendelea katika kuangalia faida zinazopatikana kupitia aya mbili hizi za mwisho za Surah Tauba, zile aya zinazosema katika aya 128 na 129, Mwenyezi Mungu anasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Akaendelea kusema tena katika aya ya 129 kwamba fa in tawalau fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsh radhim. Sasa hizi ndio aya tunazozizungumza, zina faida nyingi, ila mimi nimekusudia kukueleza faida 40 ambazo zitakufungua mambo mengi sana, utajifundisha mambo mengi. Bila kupoteza muda, tukaangalie faida 23. Faida ya 23, kupitia aya mbili hizi za mwisho una uwezo wa kuuzima moto wenye kuleta madhara katika jamii. Kwa mfano, labda nyumbani kwako moto umeanza kuunguza nyumba, au umepita sehemu umekuta nyumba inaungua, wewe unataka uzime ule moto kupitia hizi aya, unazimaje?
Kwanza jambo la kushangaza, hizi aya zina uwezo wa kuuzima huo moto unaouona wewe. Sasa unauzimaje? Basi unatakiwa uzisome hizi aya mbili kwa idadi ya mara 66, hali ya kuwa umeunyoshea ule moto kidole cha shahada katika mkono wa kulia. Basi moto huo utazimika na hautaweza kuleta madhara. Kwa hiyo unapoona kama ni nyumba ya mtu au sehemu yoyote, unaona huu moto unaunguza au moto kwa uwakaji wake utaleta madhara, basi unaunyoshea kidole cha shahada afu unaanza kusema Bismillahirrahmanirrahim, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fakul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa hiyo utakuwa unarudia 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 mpaka mara 66, na utashangaa kabla hata hujatimiza hizi 66 utashangaa moto kuona umeshazimika ghafla. Kwa pale Allah anatuma malaika maalum anakuja kuzima moto ule. Wewe hutowaona kwa macho yako ya kuonea vitumbua na maandazi. Allah atatuma malaika anawajua wenyewe, anaotumikia aya hizo, watakuja kuuzima huo moto au kusaidiana na wanaozima moto au kuwapa mbinu za kuzima huo moto kwa haraka ili usiweze kuleta madhara. Hii ni faida ya 23 inayopatikana katika aya mbili hizi za mwisho za Suratu Tauba. Faida ya 24, aya mbili hizi unaweza kuponyeshwa maradhi sugu na kupewa mahadimu, yani wahudumu kutoka kwa Allah. Kuponyeshwa maradhi sugu tumeshaangalia katika vipindi vilivyopita katika idadi tofauti tofauti, lakini hii ndio idadi kubwa kuliko idadi nyingine, na hii unaweza ukaifanya, lakini hii pia ina option ya kufanya kwa muda wa siku 7. Mfano, kuna maradhi ya ukimwi, kuna maradhi ya kansa, kuna maradhi sijui ya nini, yale umeambiwa bana wewe haya maradhi hayana tiba, mara sijui figo imefeli, sijui ini limefanyeje. Basi tumia njia hii, utakuja kumshukuru Mungu wako. Lakini Mungu hakuachii hivi, ukitekeleza amali hii, Allah anakuletea mahadimu. Mahadimu ni malaika wanaokuhudumia wewe, kwamba pale utakapohitaji kufanya jambo lako la kidua, wale malaika wanafanya kazi ya kuipokea ile dua na kuifanyia wepesi katika kukujibia yale mambo unayohitaji. Unafanyaje sasa ili kuponyesha maradhi sugu? Basi mwenye kusoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 70,000 kwa muda wa siku 7 na hali ya kuwa amejitenga, basi Mwenyezi Mungu atamponyesha maradhi sugu na atapewa mahadimu wa kumhudumia katika jambo lake lolote alitakalo. Kwa hii yenyewe haihitaji uisomee dawa, kwa sababu katika vipindi viwili, katika sehemu mbili tulizoziangalia, unaweza ukasomea dawa hizi dua. Unachukua zile dawa zako unazotumia unazisomea, lakini hii haihitaji kusomea dawa yoyote. Wewe ni kujitenga pembeni, labda ni nyumbani kwako, unaenda chumbani ambapo unajua kwamba hapa sasa siwezi kuonana na mtu, na unawapa taarifa wanafamilia, jamani, atakapokuja mtu kunitafuta mimi au kuniulizia, mwambieni bwana hayupo au kwa sasa hawezi kuonana na mtu. Kwa hiyo unajitenga wewe ndani, unasoma. Sasa hii mara 70 unaweza kuigawa kwa muda wa siku, kwa mara 70, 70,000 ukigawa kwa mara 7 unapata ni kama 10,000 kwa siku. Kwa hiyo kila siku utakuwa unasoma hizi aya kwa idadi ya mara 10,000 kwa siku 7 zenye kufuatana. Basi Allah atajalia kama kuna maradhi yoyote ulionao katika mwili wako, Allah atayaponesha. Na hii haina shaka, mujarabu sana. Pia Allah hakuachi hivi, anakuletea makadimu ambao ni malaika wanakuwa wanakuhudumia, kwamba chochote utakachokuwa unakiomba kwa Mwenyezi Mungu wao ni haraka kukutekelezea. Vile vile ukiomba dua yako inakuwa ni makubuli, yani inajibiwa hapo hapo. Kwa hiyo hii ni amali kubwa sana, na hii ndio idadi kubwa katika utumiaji wa hizi aya. Hakuna sehemu nyingine yenye ina idadi kubwa kama sehemu hii inshallah. Kwa hii ni faida ya hizi aya mbili za mwisho za Suratu Tauba. Faida nyingine ya aya mbili hizi za mwisho ambayo ni faida ya 25 ni kupata mafanikio makubwa hapa hapa duniani na akhera. Kuna watu wanahitaji mafanikio makubwa. Unafanyeje? Basi ukipendelea kuzisoma hizi aya mbili za mwisho mara kwa mara, unapopendelea kuzisoma hizi aya mbili za mwisho mara kwa mara popote pale uwapo, mfano kazini unasoma, ukiwa nyumbani unasoma, shambani unasoma, sehemu ya biashara unasoma, Basi Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo mwenye kuzipendelea kuzisoma hizi aya mbili za mwisho mambo makubwa hapa pa duniani na akhera. Hakuna kazi. Unaweza ukaamka asubuhi baada ya kufanya zile dua zako za asubuhi, unasukumia na hizi mara mbili mara tatu. Lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Umeingia kazini, baada ya kukaa kwenye kiti chako au kwenye sehemu yako ya kazi unazisoma. Unatoka hapo uko kwenye basi, umeingia kwenye basi, hivyo tu yani. Basi Allah anapenda sana, na huyu mtu anathaminiwa zaidi mbele ya Allah, na anakufanya wewe uwe ni mwenye kupata mafanikio makubwa hapa hapa duniani, lakini pia maisha yako mazuri ya akhera. Faida nyingine ambayo ni faida 26 ni kupata karama. Karama na uwalii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Karama ni ile hali ya kuwa mtu na miujiza miujiza. Yaani anaweza akafanya jambo likawa ni la tofauti ambalo watu wengine hawawezi kulifanya. Mfano wa manabii walivyokuwa. Ila wewe hautokuwa nabii, ila wewe unaweza kuwa unafanya miujiza. Mfano ukimfanyia mtu dua, hata kama alikuwa na maradhi makubwa kiasi gani, ghafla yule mtu bwana anapona. Yaani unakuwa una uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo vimewashinda wengi. Hiyo ndio inaitwa karama. Lakini walii ni kuwa rafiki wa Mungu. Yaani unakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Katika Uislamu kuna daraja. Kuna daraja ya Uislamu, kuna daraja ya uumini, kuna daraja ya uchamungu, kuna daraja ya uwalii, kuna daraja si ya nini. Sasa uwalii, ukiwa walii, walii ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Na ukiwa walii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anakuwa macho yako unaotazamia, yeye ndo anakuwa masikio yako unasikilizia, yeye ndo anakuwa mikono yako unaoshikia, yeye ndo anakuwa miguu yako unayotembelea. Si kwamba Mungu ndo atakuwa anatembelea miguu yako. Yaani wewe huwezi ukatazama jambo kama Allah hajalizia. Huwezi ukaenda ukashika ukafanya kazi ya haramu ambayo Allah hajalizia. Allah lazima kuwekea mipaka, atakukataza hapo usiendi. Kwenye nafsi yako tu utashindwa kufanya. Huwezi ukaenda sehemu ambapo Allah amepakataza, kwa sababu wewe tayari ushakuwa walii. Kwa hiyo kama tunavyofahamu katika maisha ya kidunia, mpenzi huwezi ukaruhusu akafanya jambo ambalo wewe hulipendi. Lazima utamsimamia, utamepusha, utamkataza, utamuelekeza. Basi na Allah akishakuwa mpenzi wako wewe, kakupenda yeye, basi ndio hivyo, anakukataza katika yale mambo yatakayokuingiza katika maangamivu. Sasa utaipataje hiyo faida? Basi mwenye kudumu kuzisoma aya mbili hizi kwa idadi ya yoyote ile anayoitaka, aila dumu nayo kuisoma, lakini kwa muda wa miaka 40 mfululizo, Mwenyezi Mungu atamjalia kupata karama hiyo masuala ya miujiza miujiza na uwalii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa utasema sasa miaka 40 yote hii nitakuwepo tu. Umepata faida hii, anza leo. Soma soma, si mpaka zitakapofikisha hizo. Unaweza ukashangaa kadri unavyozidi kudumu nazo, yani ukiweka tu rafiki na hizi aya, basi Allah hatoangalia umbali na urefu na miaka uliyotumia kuisoma hizi, anaweza akakujalia muda huo huo ukawa ni mtu wa makarama. Kuna watu wanajisifia wakiwa na hii hali ya makarama, yani ana uwezo kufanya jambo lolote wakati wowote na muda wowote. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mwenye hali kama hiyo. Kwa hiyo wewe pendelea tu kuzisoma, pendelea tu kuzisoma, fanya kama uradi wako mara kwa mara, kila jambo unalofanya unalizifanya hizi, basi utashangaa Allah anavyofungua. Hiyo ilikuwa ni faida ya 26 ya sura za aya mbili za mwisho za sura Tauba. Lakini faida ya 27 ni kupata ulichoomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuona ishara ya jambo hilo kupitia ndoto. Hakuna jambo zuri katika maisha ya dua kama unaomba dua alafu kabla dua ile haijajibiwa unaianza kuiona katika ndoto. Yaani Allah anakuonesha majibu ya lile jambo lako kupitia ndoto kabla lile jambo halijakufikia. Jambo kubwa sana na zuri sana. Sasa mwenye kuzisoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara 786 kwa kwanza na Bismillahi Rahmani Rahim, kila anapoanza kusoma Mwenyezi Mungu atamjalia kupata chochote alichoomba na ataanza kukiona ishara yake ya jambo hilo kwanza katika ndoto. Kwa hiyo unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, lakini sasa unataka ujue utajibiwaje, au je Mungu atakujibu kweli?
Basi sukumia na hizi aya mbili za mwisho za Suratu Tauba kwa idadi ya mara 786. Basi Allah pindi anapotaka kulijibu ile jambo lako, anaanza kwa kwanza kukuletea taarifa kwenye ndoto kwamba bwana, sasa jambo lako tutalijibu, lipo hivi, lipo hivi, namna kama hivyo. Lakini sharti lake ukazisoma, unapoanza kuzisoma unatakiwa uanze kusema bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa kila unapoanza kusoma unasoma hivyo. Kwa ukimaliza tena unaanza bismillahir rahmanir rahim laqad ja'akum la tena bismillahir rahmanir rahim laqad jaa, yani hivyo ndio inatakiwa utaratibu wake. Sio ile mtu akishasoma tu mara moja bismillahir rahmanir rahim laqad ja'akum, basi hizi zingine zote atakuwa anasoma bila bismillah. Hapo inatakiwa kila unapoanza mwanzo unaanza na bismillahir rahmanir rahim, ndio sharti hapo. Basi Allah atakujalia kile ulichoomba kutoka kwake kukiona ishara yake katika ndoto kwanza kabla halijakufikia. Lakini faida ya 28, unaweza kupata hifadhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukiwa katika chombo cha safari. Mfano unasafiri we basi, meli, treni, ndege, basi Allah akuhifadhi, Allah akufanyie wepesi uende na kurudi na kufika mahala pako ukiwa salama. Basi mwenye kusoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 136 akiwa katika chombo hicho cha safari, labda ni meli, ni basi, ni ndege, ukiwa ndani unazisoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara 136, basi Mwenyezi Mungu atakupa hifadhi yake ya utahifadhika na mabalaa mbalimbali, misukosuko, masuala ya wizi, sijui utapeli, kupotea, kupotelewa katika safari nzima. Faida 29 ni kupata uhifadhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika mali yako. Una mali wewe, hutaki ibiwe, hutaki ipotee, iharibike, basi unaweza ukasoma hizi aya mbili, Allah akajalia hifadhi ya mali yako. Unasomaje? Unasoma kwa idadi ya mara moja tu katika mali yako. Basi unaweza ukawa umesomea labda ni gari au ni basikeli au ni pikipiki, unataka ihifadhike na mabalaa mbalimbali, basi unasoma ukiwa umeshika kwa manuizi yako ya Allah, nahitaji ni kikinge au ni kinge hii mali yangu na shari mbalimbali za kilimwengu. Basi unasoma umeishika ile Bismillahirrahmanirrahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Basi namna kama hivyo, basi Allah ataweka hifadhi katika jambo hilo. Faida 30 katika aya mbili hizi za mwisho ni kupata hifadhi ya kukingwa na maasi yatokanayo na nafsi yako. Kama tunavyofahamu, kila nafsi kazi yake ni kuamrisha maovu, lakini Allah ameweka rehma kupitia hizi aya mbili za mwisho, mtu anaweza akakingwa na maasi yanayosababishwa na nafsi yake. Yaani nafsi inakushawishi na inakushauri uende ukafanye maasi, lakini Allah yeye anaweza kukukinga na maasi hayo. Na hakuna adui mkubwa ambaye ni adui wa mtu fulani kama adui yake nafsi. Hii ndio vita kubwa ambayo mtu anapambana nayo kila siku. Leo hii hakuna vita vya Badri, wala hakuna vita vya Uhud, wala hakuna vita vya nini, lakini vita kubwa ni mtu kupambana na nafsi yake. Nafsi ikikushinda unakwenda jikoni, nafsi ukishinda unakwenda peponi kula supu. Kwa hiyo sasa, ili wewe ufanikiwe lazima utumie na njia zingine. Mfano Allah ishajua wewe utakupata ugumu wewe. Sasa unawezaje kujilinda na maasi yatokanayo na nafsi yako? Basi Mwenyezi Mungu akaweka rehema kupitia aya mbili hizi za mwisho za Suratu Tauba. Unafanyeje? Mwenye kusoma hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara moja kila baada ya swala ya alfajiri, kisha akatia nia Mwenyezi Mungu na kuomba unilinde na maasi yatokanayo na nafsi yangu, basi Mwenyezi Mungu atampa hifadhi na atamkinga na maasi yatokanayo na nafsi yake mara moja tu kila baada ya swala alfajiri. Lakini vile vile faida 31 ni kupata yakini na imani. Mashallah, mashallah. Imani ni nini na yakini nini? Imani ni kuamini jambo uliloambiwa au katika hadithi umesimuliwa au katika mambo ya kiimani, ukaamini hata kama haujaona.
Mfano tunaambiwa tuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, tuamini manabii wake, tuamini malaika wapo, tuamini moto upo, tuamini pepo ipo. Hatujaviona lakini tunatakiwa tuamini. Yakini ni nini? Yakini ni kuthibitisha sasa kwa nafsi. Yaani kuamini jambo moja, lakini kuyakinisha ni ile hali ya kuwa na uhakika. Yaani huna ile imani yenye mashaka mashaka, unakuwa una imani ya uhakika. Yaani unayakinisha. Na ukiwa na yakini ndio hapo unaweza ukafanya jambo kubwa lililowashinda wengi. Unaweza ukaambia bwana wewe ukisema bismillahirrahmanirrahim unapita kwenye haya maji bila kuzama. Wewe unasoma na unapita. Ila mwenye ana imani lakini hana yakini anaweza akasoma na asipite kwa sababu yeye hana hawezi, anasema ila ni kweli jamaa, hamna. Kwa hiyo akishaweka tu mashaka hawezi tena. Lakini wewe ukiwa na imani, hata kama unamfanyia mtu dua, una imani kabisa hii dua nayoifanya Mwenyezi Mungu lazima ataijibu na lazima majibu yatatokea. Basi utashangaa dua zako zinakaa vizuri kabisa. Lakini kuna mwingine sasa, acha tu tusome lakini bwana sidhani. Hey, kwa mimi haiwezekani. Liwe hivi basi wewe umeshajifelisha. Kwa hiyo Allah ameweka sasa upendeleo. Kama utataka kuipata hiyo ya imani na yakini, basi mwenye kusoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara moja kila baada ya swala ya dhuhuri. Unasoma mara moja baada ya swala dhuhuri, alafu unamuomba Mwenyezi Mungu yakini na imani. Allah atakujalia katika moyo wako upate imani na yakini. Mashallah. Ni jambo kubwa hili na ni jambo ambalo unaweza ukasaga miaka mingi hujalipata. La kuwa na yakini. Imani tu yenyewe inaweza kuchukua muda. Kuna wale mabwana walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu akasema hivi, waambie wewe nyinyi hamjaamini. Nyinyi mmesilimu, yani mmekuwa Waislamu. Kwa hiyo unaweza kuwa Muislamu lakini huna imani. Na unaweza kuwa na imani lakini ukawa huna yakini. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinakuwa tofauti. Na hiyo ilikuwa faida ya 31. Lakini faida ya 32 ni kuepushwa mtu na kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla. Sasa kwa nini Mungu ameweka utaratibu wa kwamba anakuepusha na kifo cha ghafla? Kina hasara gani? Kifo cha ghafla hakikupi nafasi ya kufanya toba ya kweli. Kwa mfano, wewe una vijimazambi zambi vyako ambavyo vinatosha kabisa kukupeleka jikoni. Lakini wewe umepata safari ya ghafla, labda unatoka Dar es Salaam, unakwenda Mombasa, unakwenda Nairobi au unakwenda Kampala. Ghafla mmefika njiani, chombo chenu cha usafiri kikapata ajali, mkafa. Ina maana pale wewe hujapata option ya kusema nini? Utafanya toba, utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuta hichi kifo hakikupi nafasi ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vipo vifo vinavyoweza kukupa nafasi. Kwa mfano kifo cha kinachosababishwa na maradhi. Utakapoona umeanza kuugua yale maradhi, basi pale unakuwa ushajua hii inaweza ikawa ndio safari yangu ya mwisho. Kwa hiyo mimi acha nianze kujiandaa. Kwa hiyo kama ulikuwa si mfanya ibada, unaweza kuanza kufanya ibada, ukafanya toba ya kweli, ukamwambia Mwenyezi Mungu nishakukosea sana, lakini nahitaji mimi unisamee, mimi binadamu kama hivyo. Kwa hiyo unarudi kwa Mwenyezi Mungu, unatia amri zake, unatekeleza amali. Basi hii inaweza ikakufanya ukapata ule mwisho mwema. Kwa hiyo sasa ukihitaji kuepushwa na hicho kifo cha ghafla kisikutokee, kije kifo kile chenye maandalizi ambacho unaweza ukajua na ukawa na ishara zake, basi unatakiwa usome hizi aya mbili za mwisho kila baada ya swala la asiri. Mara moja tu, alafu namuomba Mungu akuepushe na kifo cha ghafla. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia wewe uepushwe na kifo cha ghafla. Lakini faida nyingine ni kupata istiqama. Istiqama katika dini na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Istiqama ni msimamo. Yaani unakuta mtu anaweza akawa leo ni Muislamu, kesho Mkristo, kesho kutwa mpagani, kesho kutwa sijui Myahudi, mara Budha. Yaani hana msimamo katika imani zake. Au leo kasali, kesho hasali, kesho kutwa katoa sadaka ameacha, mara ameenda hivi, mara kawa mshirikina, mara hivi. Kwa hiyo huyu anakuwa hana msimamo katika dini. Na hii usipokuwa na msimamo katika dini inaweza ikakupelekea kupata mwisho mbaya. Kwa hiyo istikama ni jambo la msingi sana. Unapokuwa umesimamia imani fulani ya dhehebu fulani au ya dini fulani, basi shika hiyo hiyo mpaka mwisho wake upate. Lakini ukiwa unageuka geuka, ndio pale unaweza ukajikuta umepata hasara sehemu zote. Sasa unapataje hii istikama?
Allah amejalia ukisoma aya mbili hizi za mwisho za Suratu Tauba kwa idadi ya mara moja kila baada ya swala ya magharibi, basi utapata istikama. Magharibi ni ile swala ya saa 1 jioni. Baada ya kuswali ile unasoma na hii, unasoma hizi aya mbili mara moja, kisha unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie istikama ya kuwa na imani katika dini yake, misimamo hiyo. Hiyo ilikuwa ni faida ya 33. Faida ya 34, mtu anaweza kukingwa na kupata hifadhi ya madhambi makubwa makubwa. Kukingwa na kupata hifadhi ya majambo makubwa makubwa. Madhambi makubwa makubwa inshallah. Na ikoje hiyo? Ukisoma hizi aya mbili za mwisho zile zinazosema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim. Basi Allah atakukinga na kukupatia hifadhi ya madhambi makubwa makubwa. Unafanyeje? Basi ukizisoma hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara moja tu kila baada ya swalati la ishai, hii swala ile swala ya saa 2 ile saa 2 usiku kwa majira ya Afrika Mashariki ndio anasali muda huo, basi Mwenyezi Mungu atakukinga na kukuhifadhi na madhambi makubwa makubwa. Madhambi makubwa makubwa ni yapi? Mfano wake ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yaani kumuomba Mungu pamoja na kitu kingine. Mfano unamuomba Mungu na pia una mizimu zako, una majini yako unayoyategemea ndio yakufanyie mambo yako. Hiyo ni dhambi kubwa, inaitwa shirki. Ila shirki imegawanyika katika vipengele vidogo vidogo vingi. Pia kuna sihiri, uchawi, kufanya uchawi ni dhambi kubwa. Vile vile kuua mtu ni dhambi kubwa, kula riba ni dhambi kubwa, kula mali za mayatima ni dhambi kubwa. Hizo ndo madhambi makubwa makubwa, na mengine unayojua wewe utaongezea hapo. Kwa hiyo ukisoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara moja baada ya swalati la ishai, Allah atakukinga na madhambi makubwa na kukupa hifadhi. Lakini pia faida 35 ni kupata riziki kwa wingi na kwa njia nyepesi. Riziki zina njia nyingi, ngumu na nyepesi, halali na haramu. Lakini Allah amejalia kupitia aya mbili hizi za mwisho unaweza ukapata riziki kwa wingi na kwa njia nyepesi. Unafanyeje? Ukipendelea kusoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara moja kila baada ya swala ya witri, basi Mwenyezi Mungu atampa riziki kwa wingi na kwa njia nyepesi. Swala ya witri kwa wale wasioifahamu ni swala inayoswaliwa baada ya swala za faradhi za siku. Kwa mfano ukishamaliza kuswali swalati la ishai unaweza ukaswali salati witri. Lakini witri wengi wanapendelea kuisoma baada ya tahajudi, labda umeamka usiku kiamlaili, umeswali umeswali umeswali, baadaye mwishoni kabisa kule unataka kufunga swala zako, ndio unaswali swalati witri. Na swalati witri inaswaliwa rakaa moja, ima rakaa tatu au rakaa tano au rakaa saba au rakaa 11, kwa namna kama hivyo. Kwa hiyo hii swalati witri. Kwa hiyo ukipendelea kuzisoma hizi aya mbili za mwisho katika kila baada ya swalati witri, Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwa wingi na kwa njia nyepesi. Hiyo ni faida ya 35. Lakini faida ya 36 ni kukingwa na maradhi ya uziwi, kutosikia. Maradhi ya uziwi yani kutosikia. Basi unafanyeje ili Mwenyezi Mungu akukinge? Unasoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 7 baada ya swalati Idul Fitri, ile idi ya kuftari, baada ya watu wamefunga Ramadhani mwezi mzima. Sasa ile idi, mkishaswali idi ukamaliza, basi soma hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara 7, alafu mwambie Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na maradhi ya uziwi. Allah atajalia kwa muda uliobakia utaishi katika usalama na utasalimika na maradhi ya uziwi, yani kutosikia. Lakini pia faida nyingine ambayo ilikuwa 36 hiyo, 37 ni mtu kukingwa na maradhi ya upofu, kutokuona. Kutokuona. Sasa mwenye kusoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 3 Baada ya swala ya Idi, Idil Adha, Idi ya kuchinja, ile Idi ambayo watu wanakwenda hija, wanafanya hija. Sisi ambao tunakuwa hatujajaliwa kwenda huko, tunakuwa tunafunga siku moja ile Arafa, kisha tunaswali Idi kesho yake. Basi ukisoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara tatu baada ya swalati Idil Adha, Idi kubwa hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakukinga au atamkinga mtu huyo na maradhi ya upofu katika maisha yake yote yaliyobaki. Lakini faida nyingine ya 38, hiyo ilikuwa 37, faida ya 38 ni kuponyeshwa maradhi yote katika mwili. Kuponyeshwa maradhi yote katika mwili wako. Unafanyeje ili uponyeshwe? Basi mwenye kusoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 66 baada ya swala ya kupatwa kwa jua, Mwenyezi Mungu atamponyesha maradhi yake yote katika mwili wake. Hii swala ya kupatwa kwa jua inategemea, na hii ni tukio ambalo huwa halijulikani litakotokea lini. Ina maana ni pale jua na mwezi vinakuwa vime sijui tuseme vimeingiliana, sijui kimoja kimepita katika njia ya mwenzake. Sasa kinapopita, jua likipita katika njia ya mwezi au vikaenda sambamba vikalingana, kwa sababu mwezi na jua huwa vinakuepana siku zote. Ndio maana utaona mwezi ukiwa mashariki, jua liko magharibi. Jua likiwa magharibi, utaona mwezi uko mashariki. Sasa kuna wakati vinapishana. Wakati wa kupishana pale vinakuwa viko katika mstari huu mmoja. Wale waliosoma jiografia wanafahamu hichi kitu. Kwa hiyo vikisha kaa katika mstari mmoja, basi pale jua linaweza likazimika. Hata kama ni mchana wa saa 8 unakuta jua limezimika na giza imeingia. Kwa hiyo inaweza ikakata ndani ya dakika 5, 6 mpaka 10, 20 ndio yule hali ikapotea. Au hata masaa. Mfano kuna tukio moja lilitokea miaka kama mingapi imepita, kama miaka 3 au 4 imepita. Basi tukio lilitokea, na hili jambo lilitokea kule Mbozi kule miongoni mwa mikoa ya Tanzania. Jua kule lilizimikaga kabisa, lakini hilo tukio lilikuwa kule, sisi wengine lilizimika kidogo likarudi tena, lakini kule lilikaa muda wa masaa kadhaa. Sasa jua linapopatwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshauri watu wafanye ibada, waende wakaswali swala ya kupata kwa jua. Kwa hiyo wagae wanaswali. Sasa ukibahatika kupata hii tukio na nyinyi kwenu katika sehemu mnapoishi mmeiswali hiyo swala ya kupatwa kwa jua, basi mkishamaliza ile swala utaisoma hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara 66, basi inshallah Allah atakujalia kukuponyesha maradhi yote yanayokusumbua katika mwili wako. Hiyo ni faida 38. Faida 39 ni kukubalika dua yako au yake mtu ya atakachokiomba chochote atakachomuomba Mwenyezi Mungu. Kukubalika dua yako kwa chochote utakachomuomba Mwenyezi Mungu. Zipo dua nyingi na tunaomba mambo mengi, lakini hii sasa inakufanya ukubali, yani jambo lote uliloliomba Mwenyezi Mungu akukubalie. Basi inatakiwa ufanyeje? Sasa mwenye kusoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 28 baada ya swala ya kuomba mvua, Mwenyezi Mungu atamkubalia haja ya jambo lake lolote alilomuomba Mwenyezi Mungu. Pia swala hii ya kuomba mvua ni swala maalum. Hii swala inatokea au watu wanaiswali inapotokea ukame, labda mtu muda wa mvua kuanza kunyesha umepita, mvua hazinyeshi, au misimu ya mvua imeshafika lakini ukame umetokelezea, basi huwa watu wanajiorganize wanakwenda kuswali swala ya kuomba mvua. Na hii swala inaswaliwa uwanjani, haiswaliwi msikitini wala haiswaliwi sehemu yoyote ya ndani. Inaswaliwa kwenye uwanja, kwenye uwazi, watu wanakwenda pale wanaswali, na kuna taratibu zake. Kuna wengine wanasema kubadilisha nguo ndani nje, nje ndani. Vyovyote vile utakavyoambiwa na shehe wako fanya, lakini mkishamaliza ile swala ya kuomba mvua, basi wewe unaweza ukaisoma hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara 28, kisha unamuomba Mwenyezi Mungu jambo lolote kwamba ya Allah, mimi nataka unipe kadha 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 kadha, basi Allah atajalia jambo hilo likae uzuri na wewe ufanikishe jambo hilo. Na faida ya mwisho kabisa, kwa sababu niliahidi kukufundisha faida 40 tu. Faida ya 40 ya aya hizi mbili za mwisho za Suratu Tauba ni mtu kumiminiwa heri nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua heri eh? Unakuwa mtu wa bahati bahati, pesa haikusumbui, mambo yanakaa vizuri, mambo yako safi kabisa. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa khairati. Ala na mimina hizo. Sasa unafanyaje ili usipate heri? Unasoma au mwenye kusoma hizi aya mbili Kwa idadi ya mara 7 asubuhi na jioni. Kila siku unasoma mara 7 asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndio inakuwa uradi wako. Basi Mwenyezi Mungu atamiminia heri nyingi sana katika dunia hii. Ni kuzisoma tu, kusema bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in ta'alu faqulu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim. Unakuwa umemaliza, unasoma mara 7 kisha unamwombea Mwenyezi Mungu, unaenda na mambo yako. Kwa hizi ndio faida 40 zinazopatikana kupitia aya mbili hizo za mwisho za Suratu Tauba. Inshallah aya mbili hizi na dua zingine zote unaweza kuzipata kupitia vitabu maalumu, vitabu ambavyo vina dua zimefundishwa humo. Ipo kitabu kimoja kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hicho utakipata kwa bei ya shilingi 12,000 tu. Lakini vile vile vipo vitabu vingine unaweza ukavipata kwa mawasiliano yangu, kisha ukatumiwa vitabu hivyo ukiwa nchi yoyote Tanzania au nje ya nchi katika ulimwengu. Kikubwa uwe na WhatsApp au email, basi kitabu hicho kitakufikia kwa njia nyepesi na muda mfupi sana. Inshallah tukutane katika somo lingine siku nyingine na wakati mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.